Bonga na Mkenya.
Yo yo my people, karibu tena kwenye show Bonga na Mkenya show, kama kawa kama dawa. Na mnajua mimi nawaambianga tunazindua, hatuzindui wale yes ni mkubwa ama msanii mkubwa, but tutaangalia mwenye ametoka down pale kwa hood akafika, yani a true story, si ndio? So leo tuko na the CEO Woza Nation. Karibu sana CEO.
Sema unyama.
Wewe unyama mwingi.
Watu wa pesa wanakula anytime. Wewe una masaa unajipangia masaa ya kukula. Hadi asubuhi saa 7 na jioni. Sisi tunakula anytime. Sasa saa ngapi? Kitu saa 9 au sio mwanangu? Saa 9.
Umesema unakula smoky ya mapesa ngapi?
Si pesa nyingi. Wewe ni how much? Mimi hata sijui nimenunuliwa tu. Acha nikuwe mkweli.
So hapa tuko na Cartoon na tume 47, si Cartoon comedian, Cartoon 47, the CEO Woza Nation.
47, 47.
Tumemtafuta tukampata mpaka huku kwa hood mali anatulia, si ndio? So Cartoon, kuna watu wenye wanakupata for the first time, wape tu ka intro yako tu ka kidogo tu ile ile watajua.
Ka intro ya nyimbo ama yangu?
Yako wewe mwenyewe.
Niko shada zimenyanya tu, mimi nawanda zile vitu minafanya tu, ntoshi gazi kolabo ndiyo fire tu. Ah, nitaanzaje? Sema unyama mwingi.
Unyama mwingi. So tuko na Cartoon, the guy from Mathare, si ndio? Tuambie from utoke Mathare mpaka saa hii life imekuwaje?
Lazima tujipee sifa na kula smoky na pombe.
Okay.
Eh, oya. Toka nitoke Mathare maisha yamekuwa mazuri, hata nyinyi wenyewe mnaona, sifai kujieleza. Sio ati kutoka nitoke, maisha yalikuwa mazuri hata nikiwa Mathare. Sema ni kubadilisha environment pia. Unaelewa? Lakini mara nyingi si mnaona mimi nashinda ghettos kwa sababu blood yangu ni ya ghetto, unaelewa? Lakini sema maisha yametiki, hela zipo, sema watoto wazuri wamejaa, yani sema hatuna stress. Stress niko nayo ni moja tu. Nitakula nini? Yaani sio nitanunua, nitatoa wapi hela za kula? Yaani nitakula nini? Najisikia kula nini?
Pesa zipo.
Kwani mimi nakaa sina hela?
Ah, uko nazo.
Alafu
Bro, wewe ndio the first artist ku embrace the culture ya mapiano East Africa and tukaipokea vizuri na wewe ndio unabea hiyo name. Ni nini ilicome kwa mind yako cause ilikuwa time ya Gengetone wakati mziki ilikuwa inafanywa, then out of somewhere Cartoon 47 na mapiano, nini ilicome through?
Sasa mimi nilikuwa nafanya gengeton by the way kutoka kitambo, but kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa shabiki yangu sana, akaniambia, "Bro, uko na unique voice ambayo watu wana sauti kubwa lakini ama nzito, lakini yako ni unique." Unaelewa? So unaweza kutafuta sound ambayo unaweza kufanya ambayo wasee wote wanaweza, yani haitachagua categories ya age. So nikaacha gengeton for 5 months, nikafanya research, nikakuja nikapata amapiano, watu wanaijua ni sound ya South Africa ambapo walikuwa wrong. Nikajua amapiano ni sound of Africa. Kitu cha pili nikapata kuna mix nyingi YouTube za amapiano ambazo zimefanywa na Wakenya na Wakenya ndio wanasikiliza na zina views, na ina maana hatuna msanii wa nini wa amapiano. So mimi nikaamua kuanza kufanya mapiano na ikapick, Mario akafuata, Harmonize akafuata. Sema nimewajenga wana.
So kuna vita zozote umepokea kutoka ingie kwa mapiano ama imekuwa tu soft all through?
Sijai kupigwa vita na mtu yote. Lakini kuna wasanii tu walishaitamka eti kwamba Cartoon hawezi fanya sound nyingine kando na mapiano. Lakini niliwaprovia na rumba nikafanya, yani kila aina ya sound bro, mimi nafanya.
Bro, ulianza kama dancer na ndio hata wakati ulikuwa mapiano artist it was something haikutushtua because you are a dancer. So tuambie journey yako ya dance, wenye ulianza nao dance, do you work together ama so far ni Cartoon uliamua ni principles zako na uendelee nazo?
Wenye nilianza nao dance, siwezi kudanganya kwamba kuna wale tunafanya nao kazi mara moja moja, labda video shoots ya, lakini journey yangu ya dance, sema wasanii nyewe wasenge sana mmenitumia. Wewe ni Guardian Angel mmoja, sikutaje wewe Willy Paul, lakini nimemtaja wewe. Pombe mbaya, samahani bosi wewe, huyo tushamalizaga. Huyu ni Guardian Angel, huyu ni Bahati. Hao ni wasanii walizoea sana kututumia na ilini cost time, lakini siwezi kusema, siwezi kuregret kwa sababu dance ilini link na ma DJ ambao na play music yangu sahi, ma DJ ambao wananisupport, ma presenter ambao wananisupport ni dance ilini link. Unaelewa? So wenye nilianza nao dance wapo wanaendelea na dance, lakini hatuwork pamoja kwa sababu dance wanafanya ni different na muziki nafanya. Yeah, so mimi nikienda event nataka mimi ni msee wa mapiano. So huwezi chukua dance ambayo iko poa mapiano akakuja kufuse vitu vingine kawa tofauti kawa changamoto, au sio? Sema unyama bro.
So far uko na another dance crew ama ni the unafanyanga tu vitu na dancers tofauti tofauti?
Mimi sina dance crew lakini niko na team. Niko na madansa wa Woza Nation. Nipo na Mr. Hood, Jonte, niko na Dante, niko na Eugene the dancer na bado niko na Kiserian na nipo na Ole Moji, the baddest dancer wa mapiano. Wote hao wanangu sana, alafu nafanya nao kazi
Wewe ni msanii mwenye tumekuona from, mimi nimekuona from ukiwa huko down. Wewe ndio msee ume from the ghetto, ume travel, umefanya tracks za South Africa, umeleta wa South Africa ghetto. We ufeelaje wewe unataka kufanya track then unatoa wasanii au tunawaleta tu ghetto?
kwa sababu mimi napambania mziki wetu. So wasanii wengi wameshindwa. Wasanii wengi wanasema kwamba kizungu ndio itatupeleka ng'ambo. Wewe unataka kuimbia mzungu kizungu, au sio?
Yeah.
Na huyo mzungu ako na Chris Brown, wewe unaweza kuongea kizungu kumzidi Brown? Unaweza kuongea kumzidi Drake? Acha usenge wewe. Wazungu wanataka kitu ambacho hawana. Unaelewa? Wanataka creativity. Ndio maana wa South Africa hawaimbi kizungu, wanaimba lugha yao ya kuzaliwa, lakini wako international kuzidi Kenya.
Okay.
Uganda, three quarter of them wanafanya kizungu na hata hawako kwa ramani ya mziki, hawako kwa map anywhere, unaelewa? Lakini hawajua, hawako kwa list ya mziki, au sio? Ukiambia taja nchi kali kwa mziki, watakwambia Tanzania, Kenya, nini, lakini utasikia Uganda na Uganda wanaimba kizungu sana. Kwa hivyo creativity ina matter. So mimi ni creativity yangu ambayo nilitaka napambania sana mziki wetu uweze kufika mbali, nothing else.
Okay. Tukiongelea kupambana na kung'ang'ana, uko from the ghetto, unajua ghetto ni watu wenye waustuka success. Hawa yuko no, wakiona mseme success, unajua vitu zenye husema cartoon oh, cartoon oh,
Walisema niko Illuminati, walisema niko Illuminati. Mwingine akasema niko na mama, natamani wa mama kama watano. If you know wewe ni mama hapo nje una hela jamani, nakuhitaji sana. Sema nakuhitaji, maana ona washanizingizia, au sio?
Okay. Kweli.
Lakini sema jasho langu. Kuna wanangu niliwaahidi kwamba nitatoboa, nikatoboa. Mtu akanitukana kwenye live kwamba mimi na date Zuchu na sina iPhone. Nikanunua iPhone nikiwa live, watu wakiiona, ikadeliver, nikalipa. Mkaniambia mimi napanda matatu, nikamwambia mimi sipendi, sitaki gari, nataka ndege. Mkaniforce nikanunua gari, ndio hiyo mpya ipo.
Kwanza,
Sasa mtu ameniambia kwamba sijajenga. Wewe mwanangu, najenga mbele yako kabla hujajenga. Wewe ndo mimi.
so kuna hao watu wenye wanasema uliingia Illuminati, Cartoon na iko involved na sacrifices.
Si sawa? Si niko Illuminati? Si kama Yesu ndio, kama Mungu ndio Illuminati, basi unyama mimi niko huko. Kwa sababu namuomba Mungu sana.
Okay. Sana.
Alafu namwaminia sana. Wewe kama unaaminia niko Illuminati, si ipo.
Okay.
So ingie ununue.
True.
Maisha ya tiki. Sasa nani anataka kuteseka?
Hakuna.
Hamna mtu anataka kuteseka. Jamani, mimi hata nikijua hapa kuna njia ya hela hapa naenda.
Okay.
Maswali mengine baadaye, kesi baadaye.
Okay, kuna hao wenye wanasema Cartoon 47 ni mlevi kwa ghetto.
Nalewa. Kwa nafanya nini? Mimi mlevi sana. Sema napenda pombe zaidi ya wanawake.
Okay.
Yaani mimi kwa wanawake umenizingizia.
Okay.
Lakini ulevi sema fresh. Yaani mimi siibi, sitongozi, maana natongozwa mara haya na ama naweza kuonyesha.
Okay.
Lakini sitaki kuonyesha. Mimi mwenyewe natongozwa. Siibi cha mtu. Lakini pombe, na niko na mlevi mwenzangu Andera hapo, kwani ameshika Fanta hiyo. Kama mlevi kama umbwa. Pombe naye anapenda mwanangu.
Unapenda pombe. So Cartoon 47 umesign.
Niambie.
Umesign wasanii. Tumeona umetembea nao kila mahali ukatangaza Cartoon 47 amesign. Tuambie kidogo kuhusu wasanii wako.
Sema wasanii wangu nimesign wanaitwa BCB, vijana kutoka Mathare, juu lazima ni support.
Okay. Okay.
Unaanzanga na nyumbani. So far kuna ma projects ambazo wanafanya, kuna wasanii na wakutanisha nao waweze kufanya. Mimi nishafanya collab zote.
Okay.
Nimebakisha tu ya Meja peke yake.
Okay.
Jones hatuwezi kuimba juu anaimba haraka.
Okay.
Sitasikia kitu.
Okay.
Sasa wasanii wangu nimewapanga.
Okay.
Hata hii wiki next week wanaingia studio. Wanataka wafungulia mapiano moja. Mimi hawawezi kuimba ujinga.
Okay.
So msiwaze, kazi zitakuja, supportini BCB. Hakuna kitu kingine.
So nikiwa curious kidogo kuhusu hao wasanii, uliwapata kwa hood ama already walikuwa under management fulani ukaongea?
Walikuwa kwa management fulani, sitaki kuzungumzia hayo kwa sababu ile ni kazi yao.
Okay. So far wako under management ya Woza Nation officially.
Was a nation.
Okay. So Cartoon leo nimekutafuta because we are from the ghetto. Na msanii mmoja from the ghetto na I think you watched the interview.
Huo msanii mgani?
Ni dancer tu fulani hapo kwa mtaa.
Dancer mgani mwite?
Anasema anajiita Chaka Brayo.
Ati nafanya nini?
Wewe ni dance cartel na wewe unahinda dancers wa ghetto kuenda mbele.
We bonge Kiswahili bro, sijakuelewa.
Yani wewe ni one of the dance cartels wenye wanazuia madancers wa ghetto kugrow.
Mimi na dance naingilia wapi? Mimi naimba bro, uongo.
Sasa mimi nitazuiaje dansa?
Ndio vile Eh.
Kwani mimi nashindana na dansa? Hamna dansa anaweza kuishi maisha ambayo wasanii wanaishi. Kwa sababu anatutegemea sisi, uongo. Chaka Brayo nikianza kudance alikuwa dansa mnoma, tulikuwa tunamuogopa, alikuwa mwalimu wetu. Lakini kitu ambacho naweza mwambia Chaka, wewe mwalimu anamfunza mwanafunzi, mwanafunzi awe bora kumzidi, nilishakuzidi. Oya, wewe ulikuwa mwalimu wangu, tulia, omba Mungu, kula nyama, nyamaza, kelele achia mbwa, au sio? Mimi sina shida na madansa. Sasa naanza kubishana na madansa.
Anasema Cartoon 47 mimi nilimfunza kudance kutoka pale juu anatuzuia kweli.
Alinifunza Chaka.
Yeah, asema
Ah, wewe Zack Kuduro ndo alinifunza dance. Chaka anifunze mimi.
Asema hivyo Chaka.
Mimi sijafunzwa na mtu mfupi bwana.
Anasema dansa yote ametoka kwa ghetto, amepita.
Hakuna wewe, acha wewe, hakuna mtu mfupi. Hakuna, sijai kuwa na mwalimu mfupi kwa maisha yangu ya dance. Mimi Zack the Great wanamjua Kuduro, yeye ndiye alinifunza dance mimi. Na kijana mmoja anaitwa Slim, Slim Slimi. Huyo anajua, unamjua.
Namjua sana.
Hao ni watu wamenimentor kidance, lakini uongo wa kina Chaka, Chaka tutampea jina akitaka, maana jina haikuji na hela. Hela lazima utie bidii. Oya mwanangu, jina nakupatia. So Chaka hajai nifunza dance mimi. Yeah.
So tukimalizia malizia Cartoon 47 itakuwa funny sana nisipokuuliza. Una worth do ngapi?
Mimi ni worthless bwana. Mimi hakuna mtu anaweza ni afford, my friend. Wewe kama unaweza ku afford, that's your own problem. Mi no one anaweza ni afford. Lakini swala la wamama, tafadhali mnione. Mnaonanga vijana wengi. Kwani mimi nini sina? Nasikia kama napenda warefu, wana dread, navyo quality zote. Wamama kama mpo huko nje mnione wewe. Maana watu washasema mimi na mama. Lakini karibu nilikuwa naye wewe anaitwa nani huyo? Ana jina hapa huyo. Lakini kuna mama namtaka anaitwa Trisha Khalid. Huyo sasa ndio anaweza kuwa huyo anaweza ni manage mimi.
Huyo anaweza
Trisha Khalid, lakini wengine wote the rest najua mnaweza ni manage, lakini kwa sasa nataka tu watano. So ukiwa wa kwanza number 1 2 5 una bahati.
Una bahati. So kwa collabo show tukutafute na pesa ngapi?
Ah, mimi si, kama unajua kuimba mbona nikulipishe? Mimi nalipisha watu hawajui kuimba kwa sababu wananifanyisha kazi ya kuandika nyimbo, nimfunze kuimba. Kama unajua kuimba wewe ni mkali, wewe na muziki yako ni kali, uko talented na kulipisha ya nini?
Na show?
Ah, show nayo nalipisha. Lakini siwezi kukuambia kwa sababu naweza kuambia 100,000 na kuna mwana anaocha hapo na ako na 50 na niko njaa saa hiyo akaogopa kuja. Sisemi figa mimi. Wewe njoo na hela yako, tutafanya show, tutatia unyama, wewe usiogope. Mazungumzo bora tu.
Okay, so tukimaliza mimi na represent Bonga na Mkenya show na bado unajua Reborn Music is home, si ndio? Na unajua CEO wetu Robbie J.
Robi anaimba sana kama panya. Robi ndio oya, wacha kina Bahati yetu kina na unaona? Mimi nilikuwa shabiki wa Robi, sio uongo. Unyama, dakika moja tu wanangu nimaliza, ndio nimwambia ninawaudi kibao. Sasa Robi, mimi nilikuwa shabiki wa Robi sana tukiwa church fulani kule, tulikuwa navuka mradi tunaenda the other side kule Stima. Mimi nilikuwa shabiki wa Robi na Darmjomba. Hao ndio wasichana walikuwa wanajua kuimba. Mimi Willy Paul alitokea sijui mchawi wake nani. Bahati sijui mchawi wake nani. Maana watu niliotarajia ndio sema Robi anaimba sana. Unaona? So huyo sina noma naye. Wana waenda muangalie, fuatilieni ule. Wachana na mimi. Mimi mshanifuatilia. Wewe nifuatilieni nikitoa ngoma, lakini sasa hiyo acheni kunifuatilia. Maana nataka kudate kisirisiri. Na mtoto wa mtu huko nje anataka kudate kisirisiri. So msinifuatilie sana. Fuatilia wasanii wanaojua kuimba ndio hao nimewatajia.
Robbie J na Darmjomba.
Robi na Darmjomba, ingawa Darmjomba ana changamoto naelewa, depression is real. Hata mimi nishafika kwa hiyo position, lakini mimi ni mtu naaminia sasa. Nimezoea pombe sana. So depression haiwezi shindana na pombe yangu. So mimi niko sawa, lakini hawa watu wawili make sure mmewafuatilia, mmewasikiliza na mmesikiza muziki zao. Wengine hawa ni favor. Unajua favor pia iko. Unajua kuna mtu ana favor.
Sympathy.
Thank you. Hiyo kizungu ndio sikuwa najua, zingatia hiyo sasa. Hiyo ndio mnayo. Malipo za mchawi wako poza wewe. Na ndio maana sasa unasumbua.
Haya.
Sijapenda.
Haya, na tukaangalia hii kamera.
Kamera gani?
Hii hapa.
Si nimeshinda nikiangalia.
Kuna mtu ako hapo nyumbani mwenye anafuatilia cartoon, mwenye anasema mimi
Ni DM nikutumia hela. Wachana wewe DM.
Kama wewe ni fan wa cartoon aku DM.
DM nikutumia hela usikie vizuri, tu enjoy na hii muziki unanisupport, hizi hela zinatoka kwa mfuko wako kunisupport, tugawane. Hata kama nitakupea 100, 200, 300, 500.
Okay. Wazi. Huo ni cartoon amewapea ofa.
Na January by the way, watoi kurudi shule, nataka watoto 100 ambao nitalipia school fee term moja, 100. So wewe haraka yako bahati yako. Sawa.
Huo ni cartoon ametoa ofa. Acha tu arudie aseme mwenyewe, mimi nisiseme. Cartoon waambie
Mambo yaelewe Kiswahili.
Mwaka ujao, mwaka mpya, Januari, si watoto wanafungua shule?
Yes.
So mi naoffer kulipia watoto mia moja school fee ya term moja.
Mia moja shule. Okay.
Ah, so haraka yako bahati yako.
100 kids.
Najua watu wengi watakuja DM, so wale wa kwanza 100 basi mtakuwa na bahati yenu.
Haya tu tumekuwa show, waambie wa subscribe Bonga na Mkenya ndio wakifika kwa show.
Nimeshaambiwa tayari hapa. Kuna kitu kingine wewe mwanangu na event.
Waambie wewe.
Subscribe kwa Bonga na Mkenya. Mi ni Mkenya halisi. Timamu eti timamu. Kwani kuna wewe, mimi ni Mkenya kamili wewe. Subscribe, support mwana, imeisha hiyo.
Wasee, I say, aitwa Cartoon 47 huyo CEO Woza Nation. Unyama kibao, unyama kibao. Na niliwaambia lazima nizindue. Na nisipozindua hiyo si furaha yangu, lazima nizindue. So leo tumekuwa na the Amapiano King from Mathare himself huku kwa ghetto, si ndio? So make sure una subscribe hapo venye amesema Bonga na Mkenya Show, kwa sababu hujui who is next, si ndio?
Bonga na Mkenya.